Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania Online, na kukaribisha katika mahojiano rasmi na msanii wa industry ya Bongo Movie. Na nafikiri unafahamu kuhusiana na industry ya Bongo Movie jinsi gani inavyoenda kwa sasa hivi, lakini pia kuna mambo mengi ambayo wewe mpenzi mtazamaji wa BMTV ungependa kuyafahamu kuhusiana na industry nzima ya Bongo Movie. Ninachotaka kukwambia kuwa na kukaribisha katika wakati muafaka wewe kufahamu mambo mengi kuhusiana na industry ya Bongo Movie, lakini pia kufahamu kile ambacho nimekuletea kwa sasa hivi mpenzi mtazamaji wa BMTV. Kumbuka unaweza kuniita Nasuri HDP ambaye nakujuza mchongo huu mzima, lakini katika upande wa kamera yuko ndugu yangu Masi ambaye ananifanya naonekana vizuri.
This is a BMTV online channel.
Miongoni mwa wasanii ambao wapo katika industry ya Bongo Movie, huwezi kuliacha kulitaja jina la Sinta. Ni miongoni mwa wasanii ambao wapo katika game ya Bongo Movie kwa kitambo sana, na ningependa kufahamu mambo mengi kuhusiana na harakati zake za kimaisha na kuhusiana na tasnia mbalimbali ambazo anazofanya. Tunafahamu Sinta ni mwigizaji lakini pia ni mwimbaji, hasa tuliweza kumuona katika nyimbo tofauti za wasanii mbalimbali wakiwemo msanii wa dansi Juma Kakere. Sinta, mambo vipi?
Safi kabisa, habari yako?
Habari yangu nzuri, sijui wewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Hebu Sinta, niambie siri ya urembo wako, kwa sababu unaonekana bado unaonekana kuwa mrembo japokuwa upo kimya sana katika game.
Okay, ni kufanya tu mazoezi kwa wingi pamoja na kula healthy kwa sababu haya machipsi chipsi manini huwa sipendagi sana kula. Naweza nikala tu mara moja moja, lakini napenda sana kula chakula ambacho ni healthy kama vitu vya kuchemsha chemsha sana.
Okay, Sinta, wapenzi watazamaji wa BMTV Tanzania wangependa kufahamu nini siri hasa ya ukimya wako katika game, maana hatujakuona kwa muda mrefu katika industry ya muziki wala katika industry ya Bongo Movie. Hatujakuona kwa muda mrefu, ni nini siri hasa?
Okay, siri ni kwamba unajua nilifanya Bongo Movie ikafikia stage nikaenda shule. Kwa hiyo nilipokuwa nimeenda shule, nilikaa shuleni kwa takriban miaka 5 kwa sababu nilifanya degree yangu ya kwanza, nikamaliza, nikafanya masters, nikarudi sasa nikaona kwamba labda Bongo Movie imenitoa, nimefahamika, lakini mbali na Bongo Movie kuna kitu ambacho ningependa kufanya ambao ni taaluma yangu, ambao ni kazi, kwa sababu nimeenda shuleni ili nipate kuelewa pamoja labda niweze kufanya kazi, ingawa labda mtu mwingine anaweza aseme asiajiriwe, lakini labda akajiajiri mwenyewe. Kwa hiyo yani mimi kwenye Bongo Movie sipo tena, lakini naweza labda nikafanya movie moja mbili labda kwa miaka 2 years ama 1 year naweza nikafanya kama kubip bip, lakini siko tena kwenye Bongo Movie, ingawa niko very in touch na wasanii wa Bongo Movie, niko nao sana karibu sana sana sana, kwamba tunashauriana inakuwaje, tunafanya nini, lakini mimi tena kwenye Bongo Movie mimi tena sipo huko.
Okay, Sinta, tuzungumzie kuhusiana na maisha yako binafsi ambayo wewe unaishi. Labda kuna kitu gani ambacho unakifanya kwa sasa hivi ambacho unahisi kinakuingizia mtonyo mkubwa tofauti na tasnia ambayo unazoendelea kuzifanya, ukiacha Bongo Movie, ukiacha muziki ambao unaufanya?
Okay, mimi kwa sasa hivi nimeajiriwa, nafanya kazi. Kuna sehemu ambayo sitaki kutaja, lakini mimi ni mwajiriwa takriban miaka 4 nafanya kazi. Kwa hiyo ndio sana sana naendesha maisha yangu kihivyo, kwamba nimeajiriwa, najimudu mwenyewe kimaisha. Alafu pia na sasa hivi kuna biashara ambayo nafikiria kuangalia biashara gani mbali na kuajiriwa, labda nifungue kitu chochote kama brand yangu mimi mwenyewe, ndo nafikiria sasa hivi nifanye hivyo, lakini kwa sababu mambo bado hayajakaa sawa, naendelea bado kuajiriwa.
Okay. Na pia kuna kitu gani ambacho kimekuhamasisha au kuna mtu gani ambaye amekuinspire wewe kuingia katika muziki wa dance? Tulikuona ulifanya wimbo na Juma Kakere, ni mmoja wa wasanii wakubwa katika muziki wa dansi, na inasemekana kuwa ule wimbo wa Beti ni wimbo ambao ulitungwa maalum kwa ajili yako, yani ikimaanisha kuwa ni historia ya kweli. Je, kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
Hapana, hakuna historia yoyote, lakini kwa sababu Juma Kakere namfahamu, lakini yani tunafahamiana tu kiusanii, ndo namfahamu Juma Kakere kwa sababu naye pia ni mwajiriwa, anafanya kazi ya NSSF kitu kama hicho. Kwa hiyo naye ni mwajiriwa, kwa hiyo mimi na yeye ni kwamba tulikuwa tu tumekutana kwa ajili ya mambo ya muziki, Alinitafuta, tukakubaliana, tukafanya ile beti. Baada ya kufanya beti ndo tukaja tukafanya hii product ya hii production ya nyimbo yake ya mwisho hii. Kwa hiyo mimi kwa kweli kipindi mimi napenda sana muziki wa dance na Bongo Flava, napenda sana kusupport nyumbani. Na kwa hapa hapa labda muziki wa dance kuna msanii kama nampenda sana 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 kama Christian Bella. Yani nampenda sana Christian Bella na yani na enjoy kusikiliza muziki wake. Yani siwezi kwenda yani hata nisikia anapiga wapi labda kwa mfano mimi I'm not outgoing person kwamba labda nitoke toke maklabu nini, no. Lakini yani nikisikia tu ana perform kama ni sehemu ambayo mimi ni karibu na kwenda, napenda kwenda kusikiliza nyimbo zake, nazipenda sana. Na msanii mwingine ambaye nampenda sana ni Ali Kiba. Na enjoy, yeah, na enjoy sana nyimbo zake, nafurahia. Ndo kama hivyo. Yaani sipendi mtu atoke kwa sababu ya kiki. Napenda ni msanii ajibebe kama brand yake.
Okay, Sinta, lakini kuna kipindi cha nyuma uliweza kumake headline katika mitandao mbalimbali kuhusiana na issue ambazo ziliweza kuandama, nafikiri kutoelewana na wasanii wenzako wa kike, hasa namzungumzia kama Irene Uwoya. Uliweza kutrend sana kwa kipindi kile. Je, kulikuwa kuna kitu gani ambacho kilichokuwa kinaendelea behind kati yako na Irene Uwoya?
No, Irene mimi ni mtu nafahamiana naye, tunaelewana. Ingawa sina namba yake, lakini huwa tukikutana tunapiga tu story, tunacheka nini na naishi hapo. Unajua unaambiwaga tuseme kutangulia yani hizi proverbs za Kiswahili zinasema kwamba aliyetangulia ametangulia, nikimaanisha kwamba mimi siwezi kusema au siwezi kujisifia kwamba yani katika swala zima la sanaa nina upeo mkubwa sana sana sana. Kwa kuna vitu ambavyo naviangalia najua kwamba kuna stage itafika haitoendelea, na ndo maana kwamba mimi mwenyewe nilijitabiria kwamba no, sanaa haiwezi kukaa katika maisha yangu yote, lazima nitafute kitu kingine cha kufanya, kwa sababu itafikia stage wewe mwenyewe unaona wasanii kama Marekani zamani kulikuwa labda kina sijui tuseme wakina Toni Braxton, wakina nani, lakini where are they today? Hakuna. Na sio kwamba hawapo au hawana pesa, hapana. Wanajaribu kuchange style ya maisha yao.
Yaani wanawaachia nafasi watu wengine.
Yes, wanawacha watu wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa jaribu, kwa sababu nilikuwa na blog, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuambia kwamba yani hivi vitu vinavyofanyika kwamba mtu unapokuwa na jina, especially sasa hivi mambo yamekuwa yame change sana, kwamba jaribu kulitumia kwa sababu you never know where the future holds. Kwa sababu leo uko hivi, lakini kesho mambo yanaweza kubadilika. Vile nilivyokuwa na washauri au nilivyokuwa naandika ni kama nilikuwa natabiria. Ukiangalia sasa hivi soko la sanaa limeshuka sana, especially kwenye movie. Sijui ni kitu gani, kwa sababu huwezi ukawa msanii 24/7 unapost Instagram. Sasa watu wanakuwa wana hamu gani ya kukuona?
You're watching BMTV Tanzania.
Hakuna boyfriend ambaye anapenda kweli mwanamke wake amtumie picha za nude. Alafu wao ndo wanakuja kulikisha. Alafu ukiangalia tena kwamba wewe umeangalia sasa hivi wasanii wengi wa Bongo Flava wameoa, lakini angalia wanakuja kuwaoa ni watu tofauti kabisa.
Yeah, wanahama kabisa nchini, wanahamia nchi nyingine.
Licha kwamba wanahama nchini, anaweza akawa ni hapa hapa Tanzania, lakini anatafuta mtu ambaye hayupo kwenye ile cycle yake au cycle ya wale wenzie. Sasa utakuta huyu katembea na huyu, huyu katoka hapa, yaani it's a chain kwamba katoka sasa huyu hivi mimi nikisema ni mwe huyu, yule sasa ataona labda mimi nimekula matapishi. You know, wanaume huwa wana ile pride kwamba huyu fulani ametembea na huyu, kwa baada ya hapo kwa mimi ndio nikawe kituko ama hivi. Kwa watoto ndio maana wanabadilika kabisa kwenye swala zima la kuoa. Sasa wanatakiwa wajiulize, mbona hawa wanatuchezea lakini kutuoa hawatuoi? Wanatakiwa wajiulize hivi ni nini? Wabadilishe mfumo wa maisha.
Ina maana kuna tatizo hapo kwa wasanii wa kike lipo kubwa.
Yes, wanatakiwa wabadilishe mfumo wa maisha. Na huko tunapoenda sasa hivi maisha yanazidi kuwa magumu sana. Sana sana. Sio Tanzania tu swala la maisha magumu. It's a worldwide. Kote hela hakuna. Kwa hiyo ile style ya maisha walikuwa wanaishi zamani wanatakiwa wabadilishe sana. Watafute kitu cha kufanya. Mambo ya kukaa Insta kuchamba watu, kugombana na watu is outdated. Kwa sababu at the end of the day utaonekana wewe ni mjinga. Kuna watu wanajua kutafuta hela.
Kuna dada mmoja recently nilikuwa namfuatilia sana, anasema ametoa kitabu chake. Nikawa nimejadili na rafiki yangu mmoja alikuwa anaishi Nigeria. Kwa hiyo nikamuuliza nani anaitwa Laura Ikeji, sijui unamfahamu, ni mdogo wake yule blogger maarufu sana wa Nigeria anaitwa Linda Ikeji. Yule ameanzia tu kwenye Instagram, lakini hamtukani mtu. She was not famous by then, yani alikuwa tu ni mdogo wa fulani, mdogo wa fulani, kama mdogo wangu tu atokee aseme labda ni mdogo wa Sinta. Akawa na duka lake la nguo nini, utamkuta asubuhi anaamka anacheza anafanya nini. Akaandika kitabu How to Make Money on Instagram. Kwamba hutaki kumtukana mtu. Kama umeamua style yako ya maisha kwamba ndio ya hapo ya hapo Instagram, basi tafuta pesa. Kama unavyosema, kama kuna wengine wanaweka matangazo ndio wanapata hela yao, riziki yao, lakini sio kumtukana mtu kwa sababu wewe sio muumba. Mwingine utamsikia anamtukana sijui hawa kina Hamisa sijui Zari, fulani yule ana kidevu, mara yule ana meno hivi, wewe umemuumba. Je, hebu tuonyeshe wewe personality yako. Unaongea hivyo kwa sababu unaandika na mkono, hatukujui. Tuonyeshe wewe tukuone wewe ni nani. Wewe ni mzuri. Kwa nini una mdhihaki Mwenyezi Mungu ambaye amemuumba binadamu kwamba ni mbaya, sijui ana meno machafu, sijui meno yake mabaya, mwingine sijui ana kidevu, sijui ana mdomo mbaya. Inasaidia nini katika maisha?
Kiukweli haisaidii chochote,
Alafu bando siku hizi ni expensive. Mimi mwenyewe nafanya kazi tu lakini bando inanitoa jasho. Sasa nikikaa ofisini natumia wifi. Sasa nashangaa yule mwingine ambaye anatumia labda 500, 1000, sijui 2000. Kwa nini apoteze hela yake? Unajua hela unatakiwa uanze kuchunguza hela kwenye shilingi 100. Usiseme hizi 2000 ndogo ndogo, no. Zile nazo ni hela. Kwa hiyo hebu mtu anapoteza bando kama la 2000, naona unapewa GB moja. Inaisha kwa ajili ya kumtukana mtu kweli? Haiwezekani.
inakuwa sio sahihi. Tunafahamu kuwa kwa sasa hivi tasnia zote tupo katika wakati mgumu baada ya kuondokewa na dada yetu kipenzi Agnes Gerald Masogange. Kwako wewe unamfahamu vipi Agnes Masogange?
Agnes namfahamu kama video vixen. Alafu mimi nilikuwa niondoke pa Dodoma Jumatatu, lakini naondoka leo mchana. Nimecancel flight yangu, maana naondoka Jumatatu na ndege, lakini naondoka leo na gari kwa ajili ya kwenda kwa kesho mazishi. Kwa hiyo namfahamu Agnes kama Agnes, mara chache chache sana huwa naongeaga naye, na kuna kipindi pia Agnes nilimshauri, alitoa hizo vitu vya nudes, nikamwambia, akaniambia sawa dada, umeniambia lakini kimenyuma, lakini umeniambia kitu kizuri. Na since then hata umuoni siku hizi unamuona alishabadilisha maisha yake, alishaanza kujitambua. Hata unaona hawezi kupost post vitu nini, anaweza akakaa wiki mbili mwezi anaposti wiki tatu. Sio kwamba nasema tu watu wanaposti kila siku ni wabaya au sijui wafanye nini, no. What do you post? Ambacho nitakipenda, ambacho naona kuna mwingine ukipost unaona kashaanza, kuna wengine wana maduka wanafanya nini. Kwa hiyo Agnes alishabadilisha mfumo wa maisha yake. Nasikitika sana kwamba ni msichana mdogo ameondoka, amemwacha mtoto wake, ameacha wazazi wake ambao walikuwa wanamtegemea. Lakini sisi ni wakina nani? Mungu amemtaka mtoto wake. Kazi ya Mungu ni ya Mungu, haina makosa.
You're watching BMTV Tanzania.
Okay, kwa swala la mwisho, labda kuna kitu gani ambacho umekiandaa kama surprise kwa ajili ya mashabiki wako au kwa watu mbalimbali ambao wanapenda kuona Sinta anafanya hivi hivi na hivi?
Okay, najaribu sasa hivi naweza nikafanya movie. Kuna msanii ambao siwezi kumtaja, lakini nafikiria sasa hivi kwa sababu mimi mwenyewe nimemiss, kwa hiyo naweza nikafanya movie moja basi kwanza, yani ya kujirefresh mimi mwenyewe.
Hiko ndio kitu ambacho nahisi ni surprise kwa mashabiki.
Yeah.
Okay, mimi nafikiri nikushukuru Sinta kwa wakati wako mzuri wewe ambao umeweza kunifanya mimi nijue vitu vingi zaidi kuhusiana na maisha yako, lakini kuhusiana na harakati zako mbalimbali zaidi ambazo unaendelea kuzifanya. Labda kuna kitu chochote ambacho ungependa kutoa labda ushauri kwa wasanii wa kike zaidi na zaidi kwa kumalizia malizia?
What, ndo kama nilisema hapo awali kwamba waangalie tu maboyfriend ambao wanakuwa nao wasije wakawadhalilisha. Alafu boyfriend ambao naye ndo anajua maisha yako yakoje, kwa sababu wao waangalie boyfriend mzuri ambaye baadaye hata kama hayuko naye future, lakini anamsaidia katika mawazo na maisha.
Okay, Sinta, mimi nafikiri sina neno lingine zaidi ya kukushukuru kwa kuweza kunipa muda wako mzuri wa kufahamu vitu vyako vingi. Nafikiri nitaweza kukutafuta kwa wakati mwingine kujua vitu vingi zaidi, na hasa katika hiyo project yako mpya ambayo unatarajia kuifanya ili iwe surprise kwa mashabiki zako. Nafikiri nitaweza pia kufahamu vitu vingi kuhusiana na hiyo project.
Nakushukuru.
Asante.
You're watching BMTV Tanzania.
Unachotakiwa kufanya ni kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Utaweza kuhabarishwa popote pale ulipo, lakini pia unaweza kutufollow kupitia website yetu www.bmtvtanzania.com. Naweza kuniita na 3HDP ndiye ambaye inakujuza mchongo mzima huu hapo.